Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa afya na uhai na kukutana katika sehemu hii katika tukio hili kubwa la kihistoria, lakini kutokana na wakati kwamba umetuacha tuko nyuma sana ya wakati, naomba nisiwe na maneno mengi sana, lakini kabla sijawakaribisha wageni wetu, nataka niwatambulishe kwamba tunaye mkurugenzi wetu mkuu wa grupu la Africa TV. Africa TV ni grupu, sio moja tu kama wengine wanavyojua. Kwa hiyo ile grupu la channel za Africa TV, mkurugenzi wake mkuu yuko hapa, ndugu yetu, kaka yetu Abu Fahad Sheikh Muhammad At-Tuwaijiri. Naomba Sheikh Salim ala nas bas shani yashufa. Huyu ndio kaka yetu, ndio kiongozi wetu, ndiye ambaye anatuongoza katika haya tunayofanya. Baada ya hilo, ndugu yangu MC amenisaidia sana kwa kuwatambua baadhi ya wageni ambao wamekuja hapa. Vinginevyo ningekuwa na kazi kubwa sana ya kuwataja watu wote ambao wamefika. Lakini kwa ruhusa yenu, kwa sababu ya wakati tuliokuwa nao, naomba niwatambue wale wageni wetu ambao ndio viongozi leo ambao tumewakabidhi majukumu wakiwawakilisha mashehe wenzao. Wa kwanza ni mufti wetu wa Tanzania. Mufti wa Tanzania ambaye yeye ni katika wale watu wawili walioibeba Africa Academy kwenye mabega yao wakaitangaza kwa umma wa Waislamu wa Afrika Mashariki, na leo tunaona matunda haya ambayo vijana wetu zaidi ya 300 wamemaliza kozi ndani ya Africa Academy. Mufti kutokana na afya yake hakuweza kuhudhuria yeye mwenyewe, isipokuwa anawakilishwa na kaka yetu, ndugu yetu, shekhe yetu, Rais al-Qudat Tanzania, Sheikh Ali Ngeruko. Faliyatafaddal mashkura, ahla marhaban bikum sheikhana. Vile vile tunaye shekhe wetu naibu mufti Zanzibar, naye amekuja kwa niaba ya mufti mkuu wa Zanzibar. Africa Academy imeingia Zanzibar na mufti wetu wa Zanzibar ameipokea kwa mikono miwili, na insha Allah mufti pamoja na ofisi yake watashirikiana na wenzao walioibeba tokea mwaka jana kuiendeleza kwa kuwatangazia umma. Kwa hiyo mufti mkuu wa Zanzibar pia kutokana na hali yake ya kiafya amemwakilisha kaka yetu, ndugu yetu, shekhe wetu Shekhe Mahmud Musa Wadi, naye yupo hapa, amevuka maji, amekuja hapa kwa ajili ya kushirikiana na sisi. Lakini pia napenda kumshukuru na kumkaribisha na kutambua uwepo wake kaka yangu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Shekhe Walid Alhadi Umar, ambaye baada ya kumpelekea mwaliko moja kwa moja aliniambia mimi ni mtumishi wenu, kwa hiyo insha Allah nitakuwepo, na kweli yule pale yupo. Lakini pia naomba nimtaje yule mtu wa pili ambaye alishirikiana na mufti kuibeba Africa Academy katika mwaka wake wa kwanza na kuitangaza, kuwatangazia umma wa Kiislamu, ambaye ni Rais Hay'at Ulama al-Muslimina fi Tanzania, Sheikh wetu, kaka yetu Sheikh Abdullah Saleh Ndauga. Faliyatafaddal mashkura, ahla marhaban bikum sheikhana. Lakini pia kwa haraka haraka naomba niwatambue mashehe wetu wengine kwa kuwataja tu majina haraka haraka. Sheikh Talib Ahmad amefika hapa na ni mmoja katika watu ambao ndani ya Africa TV hakauki, time yoyote ukimhitaji basi anakuja. Sheikh Abdul Qadir Ahdali ambaye pia ametajwa. Tunaye Sheikh Ali Sunkar ametoka Nairobi amekuja hapa. Huyu ni kiongozi katika Jamia Islamia, chuo kikuu cha Kiislamu cha Kenya. Huyu ni mmoja katika viongozi wa juu ambaye pia mimi ni mwalimu wangu ambaye amenisomesha katika marhala ya thanawi. Fajazahu Allahu khairan. Ahla marhaban bikum sheikhana. Ndugu zangu, pia napenda niwashukuru wageni wote ambao tumewaalika na wamefika. Siwezi kuwataja majina mmoja mmoja, niomba mniruhusu niwatambue wote kwa pamoja.
Lakini siwezi kukaa bila kuwashukuru walimu wetu ambao walikata masafa ya mbali wakaja mpaka Dar es Salaam kuja kurekodi masomo haya ambayo yanatolewa na Africa Academy. Wamekaa hapa ugenini, wakikaa mahotelini bila wake zao, bila watoto wao kwa muda mrefu zaidi ya wiki mbili. Kila mmoja anarekodi somo zima kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka linakamilika na kupelekwa kwa vijana ambao wamejiunga ndani ya Africa Academy. Niwashukuru sana, niwaombee Allah Subhanahu wa Ta'ala awape afya njema. Wengine wameshafika na wafikiri wengine wapo njiani, wamechelewa kidogo, lakini wataingia muda si mrefu. Lakini pia mwisho, sio kwa umuhimu, niwashukuru na kuwapongeza sana ndugu zangu, wengine ni vijana wangu, wengine ni wakubwa zangu ambao wameshiriki katika masomo haya mwaka mmoja ya diploma hii, ambao wamepambana kweli kweli. Kusoma kwa ukubwani si jambo jepesi, lakini wameweza kupambana mwaka mzima wakiweka mabando kwenye simu zao, wakifuatilia masomo, wakifanya mtihani. Sote tunajua mitihani jinsi gani ilivyokuwa mizito. Mtu ana familia, mtu ana kazi, mtu ana majukumu, lakini anakubali kukaa darasani kusoma na mwisho kufanya mtihani. Tuwashukuru sana na tuwapongeze, na hii ni siku yao leo. Kwa kumalizia, pia naomba nimtambue ndugu yetu, kaka yetu, naibu balozi wa Sudani yuko hapa, falyatafadhal mashkura. Ahla wa marhaban bikum shaykhana. Akhiran أود أن أرحب بالجميع، فأهلا ومرحبا بكم في هذا الحفل، حفل تخريج الدفعة الأولى لدراسة أكاديمية دبلوم لسنة واحدة في الشريعة الإسلامية. عندنا أكثر من 300 شخص تخرجوا من هذه الدفعة، والمسجلين كانوا أكثر من ذلك بكثير، ولكن كما تعرفون الدراسة صعب شوية، بعض الناس سقطوا في الوسط، بعضهم درسوا إلى النهاية ولكن ما اختبروا بسبب طبيعة الاختبار. كلكم تعرفون طبيعة الاختبار. أنا أعرف أشخاص أخبروني أنهم درسوا من البداية إلى النهاية ولكن ما اختبروا خوفا من الاختبار أو عدم الاستعداد، ولكن استفادوا ولله الحمد. وأنا أعرف بعض الأشخاص كانوا يأخذون الدراسة المحاضرات التي يلقاها شيوخنا ويرسلونها في مجموعات أخرى، والناس يستفيدون هناك غير مسجلين، فقد استفاد من هذه الدروس أناس كثيرين جدا، ليس هؤلاء 300 فقط. فنشكر الله سبحانه وتعالى على هذه النعمة، والله يجزي كل من ساهم في هذا المشروع. Mwisho kabisa ameingia Sheikh Taha Suleiman Bane, mmoja katika walimu wa akademia, lakini pia kuna Sheikh Abu Hamza, sijui amekaa wapi. Sheikh Abu Hamza na yupo Sheikh Ali Zubair, Rais al-Majlis al-A'la li Jumuiyat Ansar Sunna fi Tanzania, أيضا موجود معنا. تفضل شيخنا، أهلا ومرحبا بكم. Naombeni ndugu zangu niishie hapa kwa sababu muda unazidi kwenda. Niwakaribishe wote, karibuni sana, mfuatilie tukio hili na vijana ambao wameliandaa, inshallah wataendelea na programu yao. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.